Na mtazamaji wa TBC1, na sasa tuangazie ripoti nyingine isemayo naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya amewataka watendaji wanaohusika katika idara za utafiti katika sekta ya viwanda kuhakikisha kwamba tafiti wanazofanya zinasaidia taifa kupiga hatua za maendeleo. Manyanya amesema hayo alipozungumza na wafanyakazi wa shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda nchini TIRDO, ambapo pia ameungana na wafanyakazi hao kufanya usafi wa mazingira. Tujiunge na mwandishi wetu Godfrey Mbuya kwa ripoti kamili.
Usafi wa mazingira ni chachu ya afya njema. Naibu Waziri wa Viwanda, Biashara, Mhandisi Stella Manyanya ameongoza wafanyakazi wa shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda nchini kufanya usafi na kuwataka kuhakikisha wanaongeza wigo wa kuwahudumia Watanzania.
Na ndio maana hata katika mikakati iliyopo ya jengo hili inazungumzia katika kuona kwamba tuweze kuwa hata na mfumo utakaoweza kufuatilia viwanda, kujua kila kiwanda kinaenda vipi, kilianzishwa lini. Maana ikifikia kwamba viwanda vilivyobinafsishwa mpaka mtu aende site. Ikifikia kiwanda sijui cha korosho kina perform vipi, lazima mtu mpaka aende site. Kwa nini tusiwe na database? Tusiwe na kila kitu nakipata mahali fulani, wote tukapeleka pale. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi wizara yetu tumesema kwamba katika taasisi ambazo tunazitupia macho ni pamoja na taasisi hii ya kitafiti.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti na maendeleo ya viwanda Tanzania, Profesa Mkumbukwa Mtambo, amesema ameboresha vitengo vya shirika hilo ikiwemo cha upimaji wa nishati inayotumika viwandani.
Gharama kubwa ambayo inatumika viwandani ni nishati. Kwa kutumia wataalamu na vifaa wa TIRDO tunaweza kupunguza gharama za uzalishaji, matumizi ya nishati kwa asilimia 10 hadi 30. Kwa hiyo kwa viwanda hiyo ni gharama kubwa sana ambayo utakuwa umeiokoa. Lakini vivyo tuna maabara zetu, maabara mojawapo ni ya chakula ambayo imehakikiwa kimataifa ISO 17025, ambayo inatoa huduma ili kusaidia wasindikaji wa chakula ili kuongeza ubora wa bidhaa zao ili ziweze kupata masoko ya ndani na ya kimataifa. Kwa hiyo inasaidia wasindikaji wa vyakula kwenye maeneo mbalimbali.
Nao baadhi ya wafanyakazi walioshiriki zoezi la usafi wamesema zoezi hilo ni jema kama likiwa ni endelevu kwa kila taasisi ili kuwa mfano kwa jamii inayowazunguka.
Mimi naitwa Lugano Wilson, ni mkurugenzi wa idara ya uhandisi na maendeleo ya viwanda. Tumeona kwamba tunajumuika wote kwa pamoja kama familia. Kwa hiyo familia inadumishwa kwamba tunapofanya hizi kazi za usafi tunaongea katika mazingira ambayo ni rafiki na tunabadilishana mawazo na hata changamoto nyingine ambazo labda katika mfumo ule wa kiofisi wa kwamba dokezo liende liende liende, unakuta mambo mengine yanakuwa solved in the way.
Jina naitwa Fatma Kange, ni mkurugenzi mtendaji wa GS1. Nashukuru kwamba tumeweza nafasi ya kuweza kukutana na wenzetu mbalimbali ambao tulikuwa tufahamiani, lakini naona kama tumeweza kuongeza kitu kinaitwa team building. Team building ya kitaasisi na taasisi, kwa maana tunakuwa na mwingiliano sasa, tunaweza kufahamiana kwa karibu.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.